Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Ndugu na jamaa mlio hapa, tuombe na kushirikiana kuombea huyu sister wetu Diana aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolea dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika wake na watakatifu na wale walio nasi tutapoacha dunia tumkute huko mbinguni. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Yesu alisema hivi, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, ninaenda na kuwatengenezea mahali ili niwachukue mpaka mahali nitakuwa mimi. Ee Mungu Mwenyezi, wakaribisha marehemu walioaga dunia na kuwakalisha katika makao ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuombe. Leo tunamsindikiza sister wetu Diana katika safari yake hapo maisha duniani. Mungu alimpa maisha duniani, sasa mumite maisha mbinguni sio ni mwisho. Mwili wako tunaweka ardhini kama mbegu, ni mwili utotoka, na roho yake ingia katika raha ya milele. Tukuombe e Bwana, upokee sister wetu Diana katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha sana unapokaa miongoni mwa watakatifu wako daima na milele.
Amina.
Kuchera mwana Tata.
Munyala wa bindu byosi, mulonji w'likulu na hasi, Yesu Kristo mwana we mulala mukhulundu weru, ali mulabwa Mwoyo Mtakatifu, yibulwa na Bikira Maria, nasala mundalo za Ponzio Pilato, nakhonya musalaba wakhutsa wabebwa, waikha makombe, inyanga yokhubaka yibulwa mubakhutsa wanina mwikulu, wikhale khumukhono musatsa kwa Nyasaye Tata munyala wa bindu byosi, alikalukha khwilwatsa na balamu na bakhutsa, khulauchilila Mwoyo Mtakatifu, Mtakatifu Eklesia Katolika, khwamanya kwa batakatifu, shileshelo shibi, khwibulwa khumbili, nobulamu bwa mika chiosi.
Tuombe ndugu zangu, tuombe kwa sasa Bwana wetu Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kufufuka akaa katika utukufu wake. Ee Baba, kwa ajili ya sister wetu, ee Bwana, muondoe katika giza la mauti na kumwangazia katika utukufu wako. Kwa ajili ya tata wetu na wote walioomboleza kifo cha Diana, uwatulize na matumaini kuonana tena huko mbinguni. Ee Bwana, tunakuomba.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya sister wetu pia na marehemu wote waliosauliwa na ndugu zao. Ee Bwana, wahurumie, pumziko pamoja nao katika utukufu wako. Ee Bwana, tunakuomba.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya sisi sote tunakusanyika hapa na kumsindikiza sister wetu Diana katika uzima huu, utujalie kudumu siku zote na neema, ili tunapoitwa tuweze kupokelewa nao. Ee Bwana, tunakuomba.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya sisi sote tunakusanyika hapa, tunamkumbuka sister wetu aliyepata Ekaristi Takatifu. Fungua macho yetu tutambue tunapomega mkate tupate uzima wa milele. Ee Bwana, tunakuomba.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu Kristo uliofufuka kutoka kwa wafu, uko pamoja nasi kundi lako. Tunakushukuru, upokee sister wetu Diana, umpeleke kwa Baba anayeishi na kutawala Mungu daima na milele. Amen. Mama wetu Diana, umali kutsia mushilo kusheno mulembe kusoma khuchele na kuswera mulamu kwa wata kusawenza ta mutini tsimbabasi khandi khumukhonye ni sala tsieru. Yikhola mwana Nyasaye mbatiso murusia lisa khumesa mukhulundu weru. Mukhulu Nyasaye anze khumulisa khumesa abana misi mwikulu khandi abatakatifu bosi basangale mulamu kwa wata. Khusaba khurole kusumundu akala khumwikulu. Amen. Mwoyo kwa Diana kwakora.
Kulushe mirembe khuli tsimbabasi tsia Nyasaye.
Mikaeli Mtakatifu,
uli mukhulundu wa malaika, ukhukhonye khuserwa na Shetani, ukhukhonye khushinda bibi. Nyasaye yamukaya, namureba, niwimiranga lieli mwikulu. Munyala kwa Nyasaye yakhwa, khunga basitani na malaika babi, basalana hasi hosi, balakhuononya mioyo, balakhukalusha mulibi kwa mika chiosi. Amen.
Asante Nyasaye Tata, Mtakatifu, kulisiranga asante okhulera kula bwakhamberiwe khutsanga khwirikhisa mukhana weru Diana. Yali mukhalabani khuminzi chia Nyasaye, mukwaya, mulecha, khandi mwinzili kumwitala mwami, abetsa murumishi wowo, khuberere khwikosi mioyo, lakini mulibe lieru, khumanya ni Yohana khandi iwe khulira liru tsomi, Khakhweleketse khutushi bulayi Diana wali mukristo mwiru mulayi, shetani yakhamba mutsinjira ta, khandi malika ko kachende mumirembe nende bosi bashili khutsinjira batushi tsinjira mubusangali khukhweleshitse mirembe. Bana bobe halala nende musakhulu barikali mushibera, lakini ubahe mukhako mutakatifu kubakhubohitsa nende khubalinda nibwikhutsili wosi. Malika ka Diana kachende mumirembe nende busangali. Khutushi bulayi khandi khumale kasiri bulayi tsa. Kakharabeta undebere khula mwana ubetsa nuruka mika chosi ni mika chosi. Amen. Mwoyo kwa mama weru kokora mutushi mirembe khulwe tsimbabasi tsia Nyasaye. Khukhupe shimanyi sha musalaba lira lya Tata lya Mwana lya Mwoyo Mutakatifu.
Oluya ulire mioyo cheru. Oluya oluyali lwa Maria luzwane.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena. Oh. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki.
Nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana. Nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana. Awamu hii nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana. Nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana,
Imeniliza Baba,
hili limeniumiza sana.
nimeumia mimi, nimeumia Baba.
Awamu hii nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie. Mbona nahisi umeniacha sana, katika hili nimeumia sana.
Mbona umeniacha sana, nimeumia sana.
Nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
Mungu wangu, wangu Bwana.
Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Sala ya kumpokea marehemu kanisani. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Wimbo wa baraka.
Bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki wapendwa wetu.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki, bariki Baba.
Bariki, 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 bariki Baba, bariki.
Bariki wateule wako.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki Wakristo wote.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki Wakristo wako.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu watumishi wako Diana na Antonina uliowahamisha hapa duniani uwaweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele uwape e Bwana,
na mwanga wa milele uangazie.
Raha ya milele uwape e Bwana,
na mwanga wa milele uangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Sasa tuandamana kuingia kanisani. Wacheteso watakuwa mbele, msalaba, watumishi wa altari, padri, alafu miili ya marehemu, and then Wakristo wengine tutafuata. Wimbo wa kuingia.
Somo katika kitabu cha Ayubu. Ayubu alijibu akisema, ningetaka maneno yangu yaandikwe, ningetaka yachorwe katika ng'ambo, yachongwe milele katika mwamba, kwa patasi ya chuma na kwa risasi. Mimi najua kwamba Mwokozi wangu yu hai, na kwamba atasimama juu ya mawimbi. Yeye ni mwisho,
Takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake mfano ufuatao: hapo ufalme wa mbingu utafanana na wana wali 10. Hao walitoa taa zao wakatoka kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale wapumbavu walitoa taa zao bila kuchukua akiba ya mafuta, bali wenye busara walichukua chupa za mafuta pamoja na taa zao. Bwana harusi alikawia, nao wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini katikati ya usiku kulipigwa mbiu, haya, bwana harusi anakuja, nendeni kumlaki. Hapo wanawali wale wote wakaamka, wakatengeneza taa zao. Wapumbavu wakawaambia wenye busara, mtugawie mafuta yenu, maana taa zetu zinazimika. Lakini wenye busara wakawajibu, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali nendeni dukani mkajinunulie. Nao walipokwenda kununua, bwana harusi akafika. Wale waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Mwisho wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Naye akajibu akisema, amini nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Injili ya Bwana. Asubuhi ya leo tumepata nafasi ya kuwa hapa kanisani kwa ajili ya misa hii ya wafu. Misa hii inatolewa kwa ajili ya hawa wapendwa wetu Antonina na Diana ambao tumeishi na wao, tumesali pamoja na wao, kwa pamoja tumetukuza Mungu, na sasa wamemaliza safari yao ya hapa duniani. Kazi yetu ni kuwaombea ili Mungu aweze kuwapokea katika utukufu wake. Ndio maana pale mwanzo tulisema Mungu awajalie raha ya milele, awajalie mwanga wa milele, awajalie pumziko la amani. Mtakatifu Agostino anaandika juu ya kifo akisema, mmoja wetu anapokufa amepata pumziko la milele. Anyoli shuluko shemika chosi ali mumakhono ka Nyasaye, lano khandi omwoyo kwe shikunyala khubeyabeya na kuchenda ile neitawe, kwa sababu sasa anapumzika. Kila mmoja wetu anatamani kufika siku hiyo, na hivyo basi Mungu atuongezee matumaini kwa jambo hilo. Kwenye somo la kwanza tumesikia habari kuhusu Ayubu ambaye kila mmoja wetu kwa imani tunajua stori yake, ambaye Ayubu alikuwa mtu wa imani, alikuwa mtu wa matumaini na alikuwa mtu wa kumwabudu na kumsifu Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Yakobo na Mungu wa watu wote. Kwenye hiyo imani tunaambiwa Ayubu alipata matatizo na mateso mengi hivi kwamba karibu akate tamaa, lakini katika hayo mateso alitambua kwamba ni Mungu ndiye mtetezi wake. Ndio akasema kwamba laiti maneno yangu yangeandikwa, Yangeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na haswa maneno ambayo anasema yangeandikwa ni yale ya kusema, najua Mungu kama mtetezi wangu, namjua Mungu kama mkombozi wangu. Wewe unamjua Mungu kama nani? Ni mkombozi wako? Ni mtetezi wako? Ni tumaini lako? Orwamanya Nyasaye kama wina? Mungu ndiye mkombozi wetu, Mungu ndiye mfariji wetu, na tuwe nayo tumaini na tamaa ya kutaka kumfikia Mungu katika utukufu wake. Ndio maana tunafundishwa kwenye katekisimu kwamba baada ya maisha haya kila anayeamini anatumainia kumfikia Mungu. Everyone who believes, trusts and hopes to reach God. And that's why kwa njia ya kifo ndio njia ambayo Mungu anatumia ili watu wake waweze kumfikia. Ukisoma katika historia yetu ya wokovu utapata kwamba Mungu mwanzo hakutuumba kwamba tukufe. From the very beginning, death was not there. The intention of God was that mtu aishi akimtukuza Mungu maisha yake yote, katika starehe zote na katika uaminifu wote. Lakini kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya kutenda dhambi, Mungu alisema, na sasa kwa njia ya kifo utarudi kwangu. Ndio maana siku ya mazishi tunasema kwenye mavumbi ulitoka na mavumbini utarudi. So death comes to us more so as a punishment. Likhutsa shilili shindu shilayi ta. Nokho lilayi? Ninyi mulola muri lilayi? But nolenga khandi mukari linyala khuba lilayi. Shimwakhakana mubere mwakana. Ninyi bosi mubere mwakane nomundu. Kho likhutsa khandi lilayi kidogo kidogo, but shilili lilayi as such tawe. Lakini iyo niyo injira ya Nyasaye arumishiranga okhulanga abandu bebe mbu abakhane khutsinema tsibula mulala wayo tawe. Na njia ya Mungu tunasema kwa maneno mengine kwamba haina kasoro. And therefore that's God's will that we shall all die. Angalia maisha hawa wawili utapata kwamba you see, these people have been friends in life. Kwa njia ya Legio wamekuwa marafiki kupitia kwa Mama Bikira Maria. Kwa njia ya kwaya wamekuwa marafiki kwa njia ya Mtakatifu Cecilia. Kulingana na mambo ya mafundisho ya parokia, they come from the same parish. They are from the same mortuary. Hey, that's very nice, eh? Barula mu mortuary ndala, bakhetsa mu mission mukelesia ndala, mwana obulamu bwenyanga burio. Mbwe balina mubulamu bwisayo and mwikhutsa nende obulamu bwitsanga. And therefore tuwaombee ili yale ambayo waliamini, yale ambayo wametumainia iweze kukamilika katika maisha yao. Antonina abetsa mukwaya, but yamanya khwimba. Engumbuka litukhu ilala natsia musenda yabwe, Antonina yangaribisha nolwimbo. Yani yanyimbira lwimbo lundashiri khwimbirakho tawe. Abandu bali muno khandi mungaribishakho lwimbo baba. But ye yangaribisha nolwimbo, nasangala mbu ali mukhulundu musenda yeye. Diana besire maisha ya hawa wamfikie Mungu. Mwisho, kwenye Injili tunafundishwa kuhusu hawa ambao walikuwa wanawali 10, na tumeambiwa kwamba hawa 10, watano walikuwa wapumbavu, watano walikuwa wenye busara. Tuelewe kwamba Mungu wakati alituumba hakuumba mtu yeyote awe mpumbavu. Kwa bale Nyasaye shalonga mundu wosi wosi abe mujinga tawe. Nyasaye yakhulonga mumachesi ke. Nyasaye yakhulonga khusisane ninaye. Obusiru nende obujinga omwene obukhabanga mushialo. So hawa ambao ni wapumbavu wenyewe walijitakia kuishi maisha ya upumbavu, maisha ya kutojiandaa, Maisha ya kutotegemewa, maisha ya kutokuwa tayari. Na kati yenu ama kati yetu, nani mpumbavu? Kumwakula muno. I can give you an example and you see yourself as mpumbavu. Supposing inyanga irala saa 1 mapema, uli mushere wikhala hango, wikali uze khwebulamu, wikhale, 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 ikifika jioni, orumanga mwana kusukuli saa 1. Wewe ni mwenye busara. The answer is no. Saa 1, saa 1 ya mugolobe, orumanga sikule shindu fulani. Masaa kanakuruhusu kuendelea. So mara nyingi katika mawazo yetu tunakaribisha upumbavu fulani. Na unapokaribisha upumbavu, then inamaanisha utakosa hata nafasi ya kumkaribisha Mungu. Kwa sababu somo hili tunaongea juu ya mambo mawili. Tuweze kumlaki Bwana katika mawazo na tuweze kumlaki Bwana katika matendo. Ukiwa tayari kumlaki Bwana katika mawazo, then utakuwa mwenye busara, utaajibika, utakuwa mtu ambaye unategemewa. Olaba omundu onyala khwisikwa. Ata khuleshera mwinzira khulanga khukhola, olakhola bulayi mutsimono tsia Nyasaye, mutsimono tsia abandu. You are a responsible person. Wale ambao wako tayari katika mawazo, wako tayari katika matendo kumkaribisha Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo mwenyewe anasema hakuna ajuaye siku wala saa ya kuhudhuria misa on Thursday kwenye senta yake, akapanga kama treasurer mambo yake vizuri, akapata nafasi ya kuzungumza na padri katika sakramenti ya kitubio. Then the following Thursday hakuamka. That means she was prepared her way. She prepared to reach God. So katika maisha yetu pia tuweze kuwa tayari. Mungu awabariki basi, ili muangalie ni wapi unakaribisha upumbavu katika maisha yako na ni wapi unaendelea kuwa mwenye busara, kwa sababu Mungu alituumba tuwe na akili, na tutumie akili kumtafuta, tutumie akili kumtumikia Mungu, tutumie akili ama hekima kuwa na mawazo ambayo yako tayari, na kwa matendo tuweze kuwa tayari. Mungu awabariki basi, ili popote mwendapo muweze kushuhudia kwamba nyinyi ni wenye busara kwa nafasi na kwa wakati ambayo Mungu amewapa mtumie. Mungu awabariki. Tuwaombee hawa ndugu zetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Tunakuomba waweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako hawa ndugu zetu waliosafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Twakuomba utusikie.
Kwa imani tuseme, Bwana utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ili waliofariki hasa Antonina na Diana wapate uzima wa milele.
Twakuomba utusikie.
Ili waliofariki wastahili kuingia katika karamu ya harusi ya Mungu pamoja na watakatifu wote.
Twakuomba utusikie.
Ili waliofariki wapate wingi wa msamaha na huruma wako.
Twakuomba utusikie.
Ili ndugu zetu marehemu wafurahie tafakuri ya uso wa Mungu.
Twakuomba utusikie.
Ili ndugu zetu marehemu wafunguliwe vifungo vyao vya dhambi.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya waamini marehemu, ili wahesabiwe miongoni mwa wateule wa Mungu.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya roho za waamini wote marehemu, ili zipumzike katika imani ya ufalme wa Mungu.
Twakuomba utusikie. Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waumini wote, usijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, na Kuchukuliwa kwanza. Nasi tuliokombolewa kwa njia ya kifo cha mwanao, kwa ishara yako twaamshwa kwenye utukufu wa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu twakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Mungu Mwenyezi, tunakuomba ili mafumbo matakatifu tuliyoshiriki yatufae kwa wokovu, na iwaletee msamaha watumishi wako marehemu Antonina na Diana. Tunawaombea rehema yako kwenye misa hii takatifu kwa njia ya Kristo na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Misa imekwisha, sasa mnatumwa kuishi Injili. Wewe tuketi. Nachukua nafasi hii kuwashukuru nyote ambao mmepata nafasi ya kuja kanisani kwa ajili ya misa hii ya wafu. Asanteni sana wale ambao tumetoka Isukha Sub-Parish kwa familia ya Antonina, wale wametoka Mamusoli kwa familia ya Diana, tunawashukuru sana wote ambao wamekuwa na huo utaratibu. We say thank you so much. So tutakuwa na maongezi hapa mawili matatu and then tuende nyumbani. So nitaita kiongozi wa jumuiya ambayo Antonina anatoka na Diana. Kama hakuna, I pass on you.
Muno mirembe ky'abahire betu, mirembe ky'omukwaya. Sifa za Mama Bikira Maria isambaye kote duniani. Basi zinu khwitsominya bosi bamulekitse ikasi yenyu mwitsi khuchendela mutsikhuwa ngoye khurula mukhana weru Diana narula mpaka itala ino. Bola na asante khali amutsosi Nyasaye amuhe tsingulu amuhe tsikhabi. Khulwenulu inzi ninzi chairlady weshitonyi shabalanga St. Rosa yeipendwa ne Diana aberenge treasurer wanje. Ninzirira ndio ninzi chairlady wewe kusenta ipendwa makhandi niubere treasurer ngoritse, lakini khubira khutsisala tsenyu mmanyi khwalatinya ne khandi khwalatsirira nikasi ya Nyasaye. Bola bosi bamutushi muno mukaribisha mwitala lya Diana, bosi mutoshimu mamukamba khandi khwetsitse khumuhili a Nyasaye yali amupangira. Murio muno khumbulisi.
Strong in faith. Sifa za Mama Bikira Maria isambaye kote duniani.
That is fine. Lejo kwa ngazi ya parish.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Mukhulundu wetu orio muno khusomera kanisa la Legion yetu. Bakristo betu bosi iparish Lusoli, mirembe cha Balegion betu, mirembe cha Sister Diana, mirembe cha Sister Antonina. Khukori tsino khukanile papa mbale. Basi khurebe Nyasaye nende chairlady weru bosi, babele barumishi beru khwakhakalakitsa epapa. Nekhali Nyasaye mwene alakhwitsulisira. Chairlady weru manya mama weru, yani chairlady khukuria khulilanga Legion, khulila ali nende malika ewewe, khandi aheranga Legion shijiji, abere nolukola lwene malita. Kwa hivyo bana bebe yaba ukoritsi na ninzi mwene mbala manyishi mama mbetsa mama Benedetta Musamba khurula Mwisolo sub parish. Nimbukananga lukhunengusa khulinda takatifu na Diana babola abukana Jumapili kulangwa kuri Diana. Shibikho shiluyali abetsa numwesi namwemba asante. Antonina abukana Isolo lukhubili mukhaye wibala bulayi khwabetsa nemisi chetu minyishi khukoritsi abetsa mundu musanga ali active khukwaya nali khuchelesya khuhulira tsa busangali abukana lukhubili Antonina Queen. Murio muno khumbulishitsa khukhutsi khwaleshe ba Nyasaye yahana kwa Diana Isolo karibuni bosi khwikhole halala, sindio? Murio muno, poleni mukhulundu, asante.
This is our last Friday, next Saturday khutsanga commission khutsanga tawe. Kho Nyasaye amanye bandu bo ya tsinyanga tsietse. Ambole bakwaya beria batengeneze directors, choir masters, mubaikitse lulimi kama musomere lulimi lwabo, abakhonye khwimba abekitsenge batsie mirembe lulimi lwa Nyasaye. Orio muno khumbulishitsa. Mira nanga Julius Keki, ndi chairperson w'ikwaya.
Mama Antonina, tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu tena. Enzisengeli kubana ba Mama Antonina Queen, nali mama wanje, yantekitsa musiwa, yambanditsa khumusiwa sana. Mwetsa liawa lianje awo lushine mirembe. Nangwa Annet Shonzi Makanga.
Mukhulundu baseminari bosi nende bandu bosi bitsi nono, mirembe bosi. Inze bananga Mwitoli Kanina, mwana wa Diana, ninyetsa khumusanditsa nono, mukhulundu khunyola buyangu khukhonya, nende bandu bosi bitsi khusinjira nakhutsi. Nyasaye abe na munyi. Asante.
Misa vile imepangiwa, tunataka tufuate utaratibu wa kanisa. Padre akisema ni saa 5, tafadhali wale wa kuongea tuongee mapema, na ikifika saa 5 tuwe tumemaliza, misa iendelee. Tunaelewana? Kwa kila sehemu, barula ikulengwa nende barula isulu. Orio muno.
Elekea nyumbani, nawatakia mema, safari njema. Wanakwaya, leo siku yenu, na poleni kupoteza wapendwa wenu. Make sure the church is clean, eh? Because Diana alikuwa kwa mstari wa mbele wa kuosha kanisa. Mwabule kubosi Diana altare.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe.
Safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Oh, moyo wangu, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Kati giza, Yesu mwanga wangu. Kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati vita, Yesu mwamba wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua.
Asiyejali
Asiyejali macho ya watu,
maana yao
sio muhimu,
bali ajali
bali ajali jina limwitalo.
Kwani
Kwani mimi ni Mungu aliyemuumba.
Atakaye
Atakayekuwa na wema
hahitaji
hahitaji kuheshimiwa,
basi aende
basi aende ayatafute
kwa kutenda mema,
bila kusita.
Asiyejali
Asiyejali macho ya watu, maana yao sio muhimu, bali ajali jina limwitalo. Kwani mimi ni Mungu aliyemuumba.
Yeah, ninayajua
Ninajua yangu malengo
ni mema,
sio mabaya,
ili niwape
ili niwape matumaini zijazo.
ya siku
Nawapenda.
Mwambieni,
Mwambieni wenye huzuni,
tulizeni,
tulizeni wenye majeraha,
waambie
mwambieni waje waone tuna Mungu mwingi wa upendo.
tuna Alitukuta
Alitukuta tukigagaa dhambini, akatutoa,
dhambini, dhambi katuosha,
katuosha na kutusafisha, akatuahidi uzima wa milele.
Simameni kwenye munara, usubiri nitakachokisema. Zizuieni sauti ya mwovu na upende kuwa mwenye haki. Nenda omba tena uombe,
Oh, tena uombe.
Tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Nenda omba tena uombe, Tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa.
Oh, tena uombe.
Oh, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Ninayajua
Yangu malengo ni mema, sio mabaya,
ili niwape
ili niwape matumaini siku zijazo.
ya siku
Nawapenda.
Oh, mwambieni,
Mwambieni wenye huzuni,
tulizeni,
tulizeni wenye majeraha,
mwambieni
mwambieni waje waone tuna Mungu mwingi wa upendo.
Alitukuta
Alitukuta tukigagaa dhambini, akatutoa,
katuosha
katuosha na kutusafisha,
akatuahidi
uzima wa
Ninajua yangu malengo ni mema, siyo mabaya, ili niwape matumaini ya siku kuzijazo. Nawapenda. Wambieni, wambieni wenye huzuni, tulizeni, tulizeni wenye, wambieni, wambieni waje waone tuna Mungu mwingi wa upendo. Alitukuta, alitukuta tukigagaa dhambini, kisha katutoa, katuosha, katuosha na kutusa, akatuahidi. Yeah, ninayajua,
Ninajua
Waambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha, waambieni waje waone, tuna Mungu mwingi wa upendo. Waambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha, waambieni waje waone, tuna Mungu mwema wa upendo. Waambieni,
Mwambieni wenye huzuni,
tulizeni wote,
tulizeni wenye majeraha,
waambieni waje waone, tuna Mungu aiye.
mwambieni tuna Mungu mwingi wa upendo.
Yadusanze,
Yadusanze